Vijana wa kiume sasa hivi wamekuwa wajanja sana, yaani wamekuwa wajanja, Mission Town nyingi.
Wanatafuta fursa kupitia wanawake.
Yaani wanataka kuendesha maisha yao kupitia wadada ambao ni wapambanaji. Kwa hiyo tunawaomba chonde chonde, kuweni makini.
Eh,
Ngoja tuwape hiki kisa. Huyo dada bwana mpambanaji kweli kweli, alizaa na mwanaume ambaye alimtelekeza.
ndio.
Kwa hiyo anapambana maisha yake nini, yani dada kupata milioni 20 kwake, yani sio kitu cha mawazo.
Sio shida zake.
Yani unaenda dada milioni 50 akikuelewa, yani sio kitu cha mawazo kutoa. Kwa hiyo vijana wanaangalia wadada kama hao. Kwa hiyo kuna mjamaa mmoja akaskoti, akasema yap, hapa hapa.
Eh. Napitia upande gani kwa mtoto?
Hapa hapa. Alichokifanya akasema mimi ili kumkamata moyo wa huyu dada, acha nipitie kwa mtoto wake. Mapenzi kama yote kajimwaga, shopping ya mtoto.
Nakwambia.
Amuulizi dada sasa, anajua dada ana hela zake, anajitutumua yeye.
Eh.
Yaani wadada naomba mtusikilize, kwa sababu atapanga, kwa sababu tayari kesha panga, anajua na budget atakayoitumia.
Ehe.
Hataona shida hata kutumia 500,000 ndani ya wiki mbili, wiki tatu hivi, umuone jamaa kweli kamaanisha. Kumbe mwenzako ana mahesabu yake.
Yuko kazini.
Yupo kazini hivyo.
Eh.
Kwa hiyo jamaa kajichanga shopping, anampiga mtoto manguo, akifika pale, oh my son, oh.
Ama daughter.
Huyo alikuwa sani huyo.
Okay.
Akifika, oh my son, come here, this is your daddy. Oh, daddy loves you so much.
Kama mtu kweli.
Yeah. I am your father, come here, tell me. Mpaka tuisheni anamfundisha, yani anavizia muda, anajua huyu mtoto kasharudi shule huyu.
Habari ndio hiyo.
Anajifanya katoka kwenye biashara zake, kumbe hana cha biashara, hana cha mbele wala hana cha nyuma.
Ana lolote.
Anajifanya nimetoka kwenye biashara zangu, kuna mteja fulani ni nini hapa, documents hizi hapa, anaonyesha, kumbe zile documents sio za kweli, hamna cha dokumenti wala documentary. Dada anaona, mbona anajishughulisha sana huyu na mwanangu mai sana, Na mtoto naye
Basi he's the one. Kamuelewa.
asipokuja, mom, I want that, I want that.
Anamuulizia.
Kitoto hicho. Ulizeni kilichokuja kumpata baada ya miezi miwili.
Tuambie, tuambie, tuambie.
Dume la mbegu likaanza.
Ehe.
Unajua kuna mradi fulani hivi nataka niukamilishe.
Ah, sio mradi fulani babe.
Baby.
Anza na hiyo.
Sweetheart, my wife.
Yes, yes.
Tena wakuiti nini? Wanakuitwa my wife.
Eh.
Kwanza gia linaanza akija anakwambia mimi ni mme wako.
Eh. Ehe.
Kwa hiyo usimuite baby, usimuite niite kukupa ashkash master.
Habari ndio hiyo. Mume wangu. Eh.
Kwa hiyo wife, unajua kuna dili fulani hivi nilikuwa naenda kupiga pale na nini.
Aha.
Sasa unajua
Na hela imepelea.
nimeangalia kwenye account na milioni 70. Sasa ili dili itiki hii natakiwa milioni 90. Sasa hapa nimepunguka milioni 20. Yaani nitakurudishia ni baada ya miezi kama mwezi mmoja hivi nitakurudishia.
Tena hata mwezi wenyewe mwingi, yani wiki chache tu.
Yani kwani alijiuliza mara mbili mrembo? Na hivi Mrs. Somebody to be.
Ala.
Mrembo hajajiuliza mara mbili. Kaenda akakongoa milioni 20.
Kampa mume.
Husband to be anaenda kuwekeza kwenye miradi kwa ajili yake na watoto wetu tutakapoolewa. Kilichokuja kumpata.
Hajawahi kurejea mpaka leo.
So, ma single ladies.
Hiyo ni red flag.
Mnataka yani wanaume kuwajua ni dakika 0 tu. Usiwe na haraka. Tatizo wanawake tunakuwaga na haraka. Wewe usiwe na haraka. Tulia, msome. Hata ikipita mwaka kwani shida iko wapi?
Lakini Rita, pia nakuomba Mungu.
Eti shoga yangu Asha.
Hivi unajua kuna vijana ambao wako kazini hawatumii, yani hawaji tu hivi.
Of course yeah, wanatumia
Kuna mambo yao wanatumia. Wallahi anakuteka akili utashangaa.
Tuseme tu ushirikina.
Ushirikina ya. Kwa hiyo inakuwa kuna jambo unafanya si kwa akili yako. Baadaye ndo unawaza Mungu wangu imekuwaje? Lakini kwa sababu ndio hivyo yuko kazini ana set mipango yake mapema, hataki kazi yake iharibike. Kwa hiyo ata go extra mile ili kufanikisha kile anachokitaka kwako. Yeah, hivyo. Kwa hiyo yani tuombe tu Mungu kwa kweli. Tuombe tu sana.
Anaenda kwa sangoma kukupuliza, sema yule dada nini, nikimshika tu hivi mkono au nikimuhagi tu, umekwenda na maji.
Yeah. Ndio. Basi limeisha.
Kwa hiyo jamani, wadada kuweni makini, usimwamini mwanaume anasema sijui nimekupenda na nataka nikuoe, alafu kidogo anaanza kuwa makini.
Makini. Naanza kuleta bakuli.
Umeona eh?